Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa BCIC Umwelani au BCIC Online TV, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha yajue au yaliyojiri BCIC. Niko hapa kwa ajili ya kukutangazia mkesha mkubwa wa tarehe 29 mwezi huu wa 7 ambapo utafanyika mahali hapa hapa BCIC Umwelani. Kumbuka kwamba ni mkesha wa shukrani au wa kumshukuru Mungu kwa sifa. Mkesha huu utafanyika maeneo haya ambapo kwa wewe ambaye unatokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam unaweza ukapanda mabasi maeneo ya Mbezi mwisho ya kuja moja kwa moja Mlandizi, utashuka kituo cha Kwa Mbonde, then utafuata barabara ya upande wako ule ule ambao unaoshukia nyuma kidogo pale utaona barabara inaelekeza, kuna mabango yanaelekeza moja kwa moja ile barabara utaifuata, utafika moja kwa moja mpaka BCIC Umwelani, au utatupigia simu ya mkononi ya ambayo utatumiwa na mtumishi wa Mungu ambaye atakupostia moja kwa moja hapo online. Leo niko na vijana wenzangu kutoka hapa hapa BCIC.
Naam.
BCIC kwa Yesu inawezekana.
Inawezekana. Hakuna.
Amen. Hakuna lisiwezekana kwa Mungu. Moja kwa moja basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ana maneno machache ya kukaribisha wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye uko pengine ofisini, uko kwenye gari yako, sahihi umeingia mtandaoni, umekutana na hii clip, unashukuru Mungu kwa sababu tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Nipende kukukaribisha na nipende kukukaribisha mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana au Yohana Mbatizaji.
Naam.
Karibu sana kwa ajili ya kuwakaribisha na utuambie unazungumziaje juu ya mkesha wa tarehe 29 mwezi huu wa 7. Je, unaona nini ambacho kitatokea kulingana na maandalizi ambayo tunayo mpaka sasa? Kwa sababu nimeona pale timu ya uimbaji iko vizuri, tukiangalia sifa vizuri kweli, yaani na tuna uhakika kwamba Bwana siku hiyo lazima ataonekana. Unaweza ukatuambiaje kwa habari ya tukio hilo? Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa ajili ya nafasi hii ili kusudi kuweza kuzungumza na wasikilizaji na watazamaji mnaotutazama, watu wote, jamii yoyote, kwa habari ya mkesha huu mkubwa kabisa ambao utafanyika tarehe 29 mahali hapa katika viwanja hivi vya BCIC Umwelani. Kwa kweli tumejipanga vizuri, tuko vizuri kabisa sekta zote. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa upande wa waimbaji kama ulivyoona ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba shamra shamra zinaendelea, wanajipanga vizuri kabisa, wana nyimbo zao. Utakuwa ni mkesha wa kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo sasa kuna siri kubwa katika kuimba, katika nyimbo. Tukikumbuka katika maandiko tunapokuwa tunasoma pale Mfalme Sulemani alivyomaliza kuijenga ile nyumba, akasimama pamoja na waimbaji na wale makuhani wakamwimbia Mungu nyimbo za kushukuru na kumsifu. Siku zile wingu lilijaa katika ile nyumba mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi yao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wale watu walikuwa wanamwimbia Mungu nyimbo za kumshukuru, nyimbo za kumsifu. Kwa hiyo siku hiyo tunaitegemea, siku hiyo tunatumaini kwamba itakuwa ni siku ya maajabu sana, haijawahi kutokea. Watu watajazwa Roho Mtakatifu, watu watafunguliwa, watu wataponya magonjwa.
Haleluya. Amen.
Kwa popote pale unapotazama, unaposikia, kwa hiyo tunakukaribisha, karibu sana kwa ajili ya mkesha huu, ni maalum kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu tuko vizuri, hakuna lisilowezekana.
Amen. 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 Mtazamaji wa BCIC Online TV, kumbuka kwamba huyo ni kijana Yohana anakukaribisha kwa moyo mkunjufu akikwambia kabisa timu ya waombaji ipo tayari, na kwa taarifa tu, huyu ni mojawapo kati ya viongozi katika lile kundi la makomando au waombaji, wazamiaji. Kwa hiyo ukija wewe ambaye una masumbuko na mateso mbalimbali, una tatizo la kansa, ukimwi, una matatizo mbalimbali ambayo umeenda kwa waganga yamkini hujapata utabibu au hujapata kutibiwa au hujapata kupona, unaambiwa njoo kwa Yesu ili upate kupona na upate kuachiliwa huru kwa ajili ya uzima tele tele. Ninaye pia ndugu yangu ambaye ni komando pia kwa ajili ya kuweza kukukaribisha na kuweza kusema machache kwa ajili ya tukio hilo la tarehe 29 mwezi huu wa 7, mkesha wa pamoja BCIC Umwelani. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kusema machache ambayo Mungu amekujalia kusema.
Amina. Kwanza niseme ni Salimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote ambapo utapata nafasi ya kuitazama clip hii, mpendwa mtazamaji, nikusihi usipange kukosa, kwa maana utakuwa ni mkesha mkubwa, utakuwa ni mkesha ambao ni tofauti na mikesha mingine yote. Kama wenzangu waliotangulia walivyosema, timu za uimbaji tayari zimekwisha kujipanga, wao wako vizuri, na sisi kama makomando pia tuko vizuri kwenye sehemu yetu. Niseme tu nikualike, karibu, usipange kukosa. Asante.
Mtazamaji wa online TV ya BCIC, hatuna la ziada isipokuwa tunawakaribisha sana sana BCIC Umwelani Kibaha, maeneo ya Umwelani hapa kwa ajili ya kuja kukutana na Yesu Kristo. Wewe ambaye unapenda kufika, tafadhali tafadhali sana unaweza ukapiga simu zifuatazo kwa ajili ya kufika au kupewa maelekezo namna gani unaweza ukafika popote pale ulipo, uwe maeneo ya Dar es Salaam, uwe Morogoro, uwe Zanzibari, uwe maeneo ya Morogoro, Zanzibari, au uwe maeneo ya Tanga, popote unapotoka, Mlandizi, Kibaha, yote hii tunawakaribisha sana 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 kwa moyo mkunjufu. Piga simu namba 0682 25 3656, 0682 25 3656. Unaweza ukapiga namba hizo na nyingine ambazo mtaalamu atakupa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa au namna gani ya kufika maeneo haya ya BCIC. Kutoka BCIC ni mimi Deo Jau pamoja na mrushaji wa matangazo haya ni Steven BM. Asanteni sana.
See the way you love me. See the way you care for me. You carry my matter, you carry my matter, you carry my matter for your head, oh. You carry my matter, you carry my matter. Ihe na-eme obi na song. Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo. Akagburu Fero na ndị na-eso ya n'osimiri uhie. Onye isi dị ga-adị, onye isi nwụọ ga-anwụọ, ihe masịrị gị